Alkhushu'u fi salati, unyenyekevu katika swala. Unyenyekevu katika swala. Nini maana ya unyenyekevu? Unyenyekevu maana yake ni kujidhalilisha mbele ya Allah, ni kujifanya wewe ni duni, si chochote si lolote mbele ya nani? Allah. Huu ndio unyenyekevu. Lakini unyenyekevu huu umepelekwa kwa wanadamu wale ambao wenye pesa, alaisa kadhalika. Angalia mwanadamu anavyomnyenyekea bosi wake. Anapoitwa na yule bosi, kabla hajaingia kwenye ofisi ya bosi huwa anafanya nini? Anaanza kujikagua mwenyewe, anajiangalia, vipi, niko fresh? Yani anajikagua kwanza, anajifanyia upelelezi kabla hajaingia kwa bosi. Vipi? Anataki, anaangalia niko fresh, kama viatu vina vumbi kidogo vile anavifutafuta vumbi, anaingia kwa nani? Kwa bosi. Akifika mbele ya bosi, shekhe mnyenyekevu. Hata kama bosi ni mtoto mdogo, anaanza yeye kutoa salamu. Yeye ni mkubwa, bosi ni mdogo. Salamu alaikum bosi. Wa alaikum salam, hali yako? Alhamdulillah. Karibu bwana. Naam bosi, nakusikiliza bosi. Yani ananyenyekea, amejiweka dhalili mbele ya bosi. Lakini mbele ya Allah huo utulivu na unyenyekevu hakuna. Maskini anaswali kwenye swala, ana kila michezo ya aina anayoifanya hapo, atajikuna, ataangalia shati yake sijui iko vipi, kama kuna kitu akitoe, yuko kwenye swala. Sasa tunaangalia alkhushu'u fi sala, unyenyekevu katika swala. Alkhushu'u fi salati sunnatun muakkadatun, unyenyekevu katika swala hii ni sunna iliyokokotezwa, maana yake iliyotiliwa nguvu na mkazo. Wadhalika biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'ati, na hayo ni makubaliano ya madhehebu ya aina ya fikihi manne. Alhanafiya ni upande wa Abi Hanifa, washafiia na upande wa Imami Shafi'i, walmalikia na upande wa Imami Malik, walhanabilati na upande wa Ahmad bin Hanbal. Wa hukiya alijma'u ala dhalik, na vile vile yamepokelewa makubaliano ya maulamaa juu ya jambo hilo ya kwamba unyenyekevu katika swala ni sunna iliyohimizwa na kukokotezwa na kutiliwa nguvu. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq Libni Nujaimi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 15. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu, kitabu nambari 2 ukurasa 235. Nenda kwenye kitabu Kashafu Al-Qina'i Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa ni 362. Wa fil Majmu'i Linawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 214. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, dalili ya kwanza ni kupitia maneno ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, hakika wamefaulu wenye imani sahihi. Kina nani hao? Alladhina hum, ni wale ambao kwamba fi salatihim khashi'una, katika swala zao wana khushuu, wana unyenyekevu, wana sifa ya kujidhalilisha mbele ya Allah. Kwa hiyo kwenye swala yangu na swala yako, lazima tunaposwali tuwe na sifa ya unyenyekevu, tuwe na sifa ya kujidhalilisha mbele ya Allah. Kaangalia Suratul Mu'minun kuanzia aya nambari 1 mpaka aya nambari 2. Thaniyan minas sunna, dalili ya pili ni kupitia mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, tajawaza li an ummati, Amepitisha msamaha kwangu mimi Mtume Muhammadi kutokamana na umma wangu. Naomba mnisikilize vyema hapo. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, tajawaza li, amepitisha msamaha kwangu mimi, an ummati, kutokamana na umma wangu, ma waswasati bihi suduruha, yale ambayo yanayowatia wasiwasi katika vifua vyao. Allah amepitisha msamaha kwa ummati Muhammadi kutokamana na yale ambayo yanayotia wasiwasi katika vifua vya watu wa ummati Muhammad. Ma lam ta'mal au takallam, ikiwa hawakuamua kuyafanya au kuyazungumza. Hii hadithi ina maana gani? Hadithi hii ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa swala, ikiwa mathalan kuna ule wasiwasi ambao uko nao unakuingia bila kudhamiria, bila kukusudia, ni kitu cha kimaumbile cha kibinadamu, Allah amekusamehe kwenye wasiwasi huo. Ikiwa mathalan hautoamua kuufanyia kazi, kama kulitenda hilo jambo au kulizungumza jambo hilo. Shekhe, mmenielewa? Mmenifahamu? Naam. Leo mimi nitakupa mfano ambao huenda ukawa hai kwako. Leo mathalan mke wako huwa anakuudhi sana, inafikia mahala mpaka unazungumza na moyo wako, huyu mwanamke huyu mshenzi sana, imefikia kiwango ananiudhi kiasi hichi. Nafsi lakini hutamki, ni moyo wako ndio unafanya nini? Unaongea, sijui nimpe talaka huyu, nitasalimika na shari zake. Sasa ikiwa hujaitoa ile talaka, ni maneno yanayopita ndani ya moyo wako, kisheria hauhukumiwi kama ile ni talaka, ni mpaka uyafanyie kazi yale ambayo yanayopita ndani ya moyo wako. Sasa pindi mathalani ukitamka ukisema nimekuacha, tayari inahesabika kisheria umemwacha mkeo. Wasiwasi wako umeamua kuuthibitisha kwa kupitia nini? Ulimi wako. Au mathalani usizungumze kama umemwacha, lakini ukaamua kuchukua karatasi na kalamu yako ukampa ile talaka, tayari hukuzungumza, lakini kitendo ulichokifanya kimethibitisha ule wasiwasi wako uliokuwa wapi? Moyoni. Allah ametusamehe ule wasiwasi ambao uko ndani ya nini? Ya moyo. Mfano wa pili naweza kukupa pia, pengine labda kuna binti ambaye anakuzingua sana, kwa lugha ya vijana eh? Anakuzingua maana yake anakusumbua sana, na wewe yule binti unataka angalau upate japo gemu hii. Wakati mmoja lazima tuzungumze mifano ambayo hai watu waelewe. Sasa yule binti anakusumbua sana, siku hiyo mashaallah, ukapokea pesa yako kazini, ukasema leo huyu binti nikimpata, kabla ya kuongea nampiga na 10 kwanza, namwambia kanywa soda. Tayari ukimpiga zile 10 maana yake ni nini? Ushamlainisha, unamtia kwenye laini, alaisa kadhalika. Sasa kumbuka haya maneno umeyaongea ndani ya nini? Ya nafsi yako, kwamba yule binti unataka kulala naye. Mathalan haukulala naye, Mwenyezi Mungu hakuhukumu kwa sababu ya yale maneno yaliyopita kwenye moyo wako kutaka kulala naye. Lau mathalan sasa ukaamua kutekeleza ukalala naye, maana yake umethibitisha yale yaliyokuwa yakitembea kwenye nini? Kwenye moyo. Sasa pale moja kwa moja wahukumiwa wewe umefanya nini? Umezini. Shekhe, mmenielewa? Lakini sasa katika swala vile vile ule wasiwasi ambao unaopita kwenye moyo wako Allah ametusamehe, lakini ule wasiwasi ukiufanyia kazi sasa ndio unakwenda kuharibu nini? Ile swala yako. Shekhe, umenielewa? Uko hapa mwenyewe hapa, uko kwenye Suratul Fatiha wateremka tu, Alhamdulillahi rabbil alamin, mara ukasikia jina lako waitwa. Uko kwenye Suratul Fatiha ukasikia kama waitwa vile, wasiwasi sawa kuingia, mimi nimeitwa ama sijaitwa? Ukageuka shehe, ukigeuka tu moja kwa moja umefanya nini? Umethibitisha ule wasiwasi wako uliokuwa nao. Lakini lau mathalan una ule ule wasiwasi wako, nimeitwa mimi sijaitwa, ukaendelea na swala yako mpaka ukamaliza, anta maafu, wewe umesamehewa. Sasa mmenielewa hapo ya jamaa? Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5269, Muslim kaipokea kwa nambari 127. Wajhu dalal, tuangalie muongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Hadithu nafsi, hii hadithi ambayo inaizungumzia nafsi ya mwanadamu, yunafi al-khushu'a, inapinga unyenyekevu. Inapinga nini? Unyenyekevu. Wa maa dhalika, pamoja na kupinga huo unyenyekevu kwenye swala, la yubtilu salata, ile swala yako haiharibiki. Shekhe, mmenielewa sasa? Hadithi inapinga unyenyekevu, lakini pamoja na kupinga huo unyenyekevu, ule unyenyekevu ukikosekana kwenye swala, swala yako haijafanya nini? Haijaharibika. Walakinahu, na lakini unapokosa unyenyekevu kwenye swala, yankusuha, inapunguza thawabu ya ile swala. Kama ikiwa ni daraja 27 inapunguzwa, inakuja 25, 24 kwa kukosa nini? Unyenyekevu. Swala haiharibiki, lakini thawabu ya ile swala yako inafanya nini? Inapungua. Nenda kwenye kitabu Al-Muqi'u Rasmi li Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, utakwenda kuyapata maneno hayo insha Allahu Taala.